To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 25 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mzalendo, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Aziz Ki, namuona Kennedy Musonda, yupo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Gwede. Na habari hii inaandika fantastic, habari hii inaandika fantastic sana, Yanga Afrika yaua Mwarabu, Yanga Afrika yaua Mwarabu, yatinga robo fainali kibabe, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa kundi D katika ligi ya mabingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi, ambako Al Ahly ameweza kucheza michezo mitano akiwa na alama 9, Yanga Afrika michezo mitano alama 8, huku RC Belouizdad michezo mitano alama 5 na Medeama michezo mitano alama 4, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 24. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya Yanga Afrika dhidi ya RC Belouizdad, ambako Yanga Afrika imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Mwanaspoti linaandika rekodi zaibeba Simba, rekodi zaibeba Simba, Shabalala ala kiapo, Benchika asaka heshima, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha Simba dhidi ya Jwaneng mechi ya Jumamosi Novemba 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko mchezo huo utachezwa. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha Twiga Stars ni mipango 2 South, huku habari nyingine ikiandika United bila Holding, United bila Hojlund, naandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba AFL la Jumapili, Chelsea kuweza kukipiga dhidi ya Liverpool majira saa 12 kamili za jioni katika dimba la Wembley, na Prison Azam pata chimbika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, na kuna habari picha hapo ikimuonyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na RC Belouizdad, na habari hii inaandika kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua katikati akiwa na mabeki wa RC Belouizdad kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga iliweza kushinda magoli 4-0 katika mchezo hapo jana. Lakini pia habari hii inaendelea kuandika Yanga yatinga robo fainali kafu kibabe, Pacome Day yajibu aivuruga RC Belouizdad kwa Mkapa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba mahesabu yote kwa Jwaneng Galaxy, Simba Sport Club mahesabu yote kwa Jwaneng Galaxy, huku habari nyingine ikiandika winga ionya Liverpool kuhusu kocha, winga aiona Liverpool kuhusu kocha, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mudathir Yahya basi, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha Waarabu, na habari hii inaandika Yanga mguu ndani robo finali klabu bingwa barani Afrika, huku Tabora United kuwakaribisha Singida Big Stars leo hii katika dimba la Ali Hassan Mwinyi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, yupo Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Yanga yatinga robo fainali kibabe, yashinda goli 4-0 kwa Mkapa, huku serikali kufufua vituo vya michezo nchini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Arsenal wavutiwa na Yildiz, Arsenal yavutiwa na Yildiz katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Pacome Zouzoua akiwa na mabeki wawili wa kikosi cha RC Belouizdad, na habari hii inaandika Belouizdad yapiga kibabe da, Belouizdad yapigwa kibabe da, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Tabora Singida Fountain Gate hapatoshi, huku Simba Sport Club yaijibu wadau, Simba Sport Club yaibua wadau, na Mzamiru atuma ujumbe Msimbazi, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Gazeti la Mzalendo linaandika Chelsea Liverpool mechi ya kisasa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mudathir Yahya basi, na habari hii inaandika Yanga robo fainali Afrika, huku BENCHIKA matumaini kibao kuweza kufika na kuweza kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku habari nyingine inaandika Shime ahidi kupindua meza na Halima awavuta warembo Miss World, huku Jacqueline avunja rekodi ya taifa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya watu hawa, na habari hii inaandika wako wapi wauaji wa Aneth Msuya, linaandika gazeti la Mwananchi. Wako wapi wauaji wa Aneth Msuya, linauliza gazeti la Mwananchi. Baada ya hukumu kutoka fumbo lililopo, nani alitekeleza mauaji yake? Mawakili waeleza kinachoweza kufanywa na jamhuri, linaandika gazeti la Mwananchi. Huku kuna habari picha hapa ikionyesha marehemu Aneth Msuya, lakini pia yupo DDP Mwakitila, yupo Mrithi, yupo DC Kingai, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ambayo iliweza kutokea huko mkoani Arusha, na habari hii inaandika jinsi ajali ilivyoua watu 15 Arusha, jinsi ajali ilivyoua watu 15 Arusha. Arusha watu 15 wakiwemo raia wa kigeni watatu wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha magari manne baada ya lori moja kudaiwa kufeli breki na kuweza kukanyaga magari ikithibitishwa kutoka kwa ajali hiyo. Usiku kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha ameweza kufunguka, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Majaliwa mtaja Wakusuvi nguzo za ushirika nchini, huku nafsi ya baba kwenye malezi ya mtoto wa kike, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wa serikali, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa anahudhuria mazishi ya hayati huyu rais wa Afrika. Na habari hii inaandika madudu viwandani, madudu viwandani chenye leseni, madudu viwandani chenye leseni ya kuzalisha mabati Cha bainika kinauza majokofu vigae PVC. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika watoto wengi hatarini kuweza kuungua kiharusi nchini. Watoto wengi hatarini kuweza kuugua kiharusi nchini, huku haki ya punda zinavyokiukwa kila kukicha, haki za punda zinavyokiukwa kila kukicha. Na habari nyingine naandika mashindano ya kuogelea yashika kasi Dar es Salaam. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliyeachwa kwa msamaha wa rais aiba tena atupwa gerezani miaka 30, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nipashe linaandika maisha alivyo, ulimwacha mke unataka arejee akiwa kimada. Huku habari nyingine naandika msako wa languzi wa sukari wazidi kutikisa mikoani. Katika ukurasa 6 ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga hao robo finali klabu bingwa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Doto Biteko, na habari hii inaandika maji umeme si anasa, Biteko afunguka. Maji umeme si anasa, Biteko afunguka, sema Asia atakayetaka huduma wananchi apishe. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia Gabon atakumbukwa kwa mchango wake Afrika, huku mchuano mkali dunia Othman ACT Wazalendo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thailand walikwa kuwekeza madini, huku mkandarasi mbabaishaji kushtakiwa ubalozini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge lataka mfumo wa kuweza kupeleka mafuta uboresho, huku Majaliwa amzika Wakasuvu amsifu kwa uzalendo, jinsi mjane wa Msuya alivyotoka kitanzini, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa Wakasuvi atakumbukwa daima. Majaliwa asema Wakasuvi atakumbukwa daima, huku habari nyingine ikiandika asema serikali itamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika shughuli za maendeleo ya nchi. Asema alikuwa imara katika kusimamia shughuli za maendeleo ikiwemo katika sekta ushirika, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Kihenzile awataka taa kuweza kuvunja mkataba na mkandarasi ujenzi wa kiwanda cha ndege Ruvuma, huku habari nyingine ikiandika Bashungwa atoa mwezi mmoja mkandarasi kupeleka mitambo ya site, na India kuleta neema zao la mbaazi kwa wakulima wa Tanzania. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inaandika Bashungwa mitambo ya utaalamu wawe site ndani ya mwezi mmoja. Ni kauli ya waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa kwa mkandarasi wa kampuni MS Henan Gwale Engineering Group Limited inayojenga barabara ya Ifakara Kihamsi kilomita 124 sehemu ya kwanza Ifakara Mbingu kilomita 62 kwa kiwango cha lami, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Serikali itamkumbuka Wakasu Majaliwa wafunguka. Huku habari nyingine ikaandika wakulima mbaazi nchini watangaziwa neema Na waziri ya Kairuki ahamasisha wadau kuweza kuchangia utalii nchini, huku habari nyingine ikiandika kamanda wa polisi Songwe atoa sare za shule kwa wanafunzi. Na Yanga yatinga robo fainali kibabe, yashinda goli 4-0 kwa Mkapa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote katika kurasa za magazeti. Asante na kwaheri.